Mbona hali iliyomkuta kakako na mamangu ni hivyo hivyo? Yaani mama ametoka pale ameongea tu nitakufa, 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 mwisho siku amekimbia. Mimi nikajua amekuja nyumbani kwenu na ndio maana nakuja kwenu kumwangalia.
Hapana. Sasa tutakuwa ameenda wapi? Hebu sikia. Twende hivi tukatafute. Sawa? Twende.
Ah, binadamu kishafanya kiapo lazima ukitimize.
Yule si Zulea yule. Ah. Ah. Yule aenda kufa yule. Na huko atakuwa katoka naye geto. Kama katoka naye geto basi leo lazima yule bwana afe. Kututegemee baadaye tukapata taarifa ya msiba, na mimi nilivyokuwa najua kutangaza. Nitatangaza mpaka wenyewe waseme. Ah, kademu kale akana dogo. We Mazulea, stop. Come forward. Una go go wapi? Where you going to split? Na kuona upo hali hapo. Upo umechangamka. Hey, unakimbia wapi? Mimi naitwa Sungula bin Darwesh. Kijiji kizima hiki kinanijua. Na ukipata bahati ya kusimama na mimi ukapata vidambu vyangu utakuwa unaelewa tu.
Sungura nchelewesha, unataka kuniambia nini? Kwani usiseme?
Usiwe na haraka. Mimi ni mbea namba moja na degrees. Alafu kama una D2 unaweza ukanielewa. Sasa Zulea mwanao nimemkuta yupo na kijana mmoja hivi software Manyu. Sio nipata vizuri, ka handsome boy fulani hivi. Na kile kisura cha jamaa yule yule mgeni yule. Lakini kutokana na mambo yanavyoendelea, kwanza yule jamaa ni mzuri. Ila hawezi kunikuta mimi. Mimi handsome boy. Kijiji kizima hiki kinanijua kwanza. Na mwanao Zulea asema basi tu kwa sababu kapagawa na kala grade ya uzurungi. Anafosiwa kwenda kufanya mapenzi. Yule jamaa anamshika, twende huku, twende huku. Mimi sitaki bwana, mimi sitaki, mimi naogopa. Ile ogopa ya mwanao na ilikuwa naiona kabisa yule anataka, sio kwamba hataki, anataka. Sio unapata vizuri eh? Alafu mwanao yule kakosa hata kutembea nao mpaka anatembea yule mbaba. Mwana yule sio lika lake. Sio unapata vizuri hapo eh? Anafusiwa, twende, twende. Mimi sitaki, mimi sitaki bwana, niache, mimi sitaki. Sitaki yake huko anaenda. Mimi sitaki, niache bwana. Oh. Yule anaenda kumbaka yule. Wanapita.
Sungura unajua unanichanganya.
Ah, nisikilize na kuchanganya vipi wewe zege bwana? Anamharibia ujana wake. Kwa sababu mimi Zulea nilikuwa namtaka hata ningemkuta yuko Selede. Mimi ningekuwa safi. Nimewakuta hapo kwenye njia ile ya Mzee Dona. Mzee Dona kwa ile roundabout ile kwa hapa. Kwenye kile crossing pale wanaenda nafusiwa. Na hey, we, unafusi unaenda wapi?
Umemkuta wapi?
Kwa Mzee Dona pale, yaani nakwambia wewe wewe wewe. We Mazulea. We mama we. Cheki mlemba ule. Kansiuka. Nisubiri, nimekwambia mimi ndo nina mambo ya kukwambia wewe. Mwangalia kwanza. Mama nyewe uendi urudi. Upo kashi kolobo shikolobo peko. Sasa nakwambieje? Kutoa umbea na hela shilingi 1000.
Mama Zulea, umekuja lakini umechelewa. Tena mmekuja wote, karibuni. Lakini Zulea ipo kwenye hatari ya kupoteza maisha. Wale majini wabaya wamepanga kumuua ili mumkose wote. Wakikosa Sri Lanka na nyinyi mumkose Zulea. Fanyeni haraka. Shamte.
Nenda kamwambie Juma atumie nguvu yake ya Sri Lanka kumwokoa Zulea. Nendeni waini, Zulea atakufa, na wakifanikiwa kumuua Zulea, nanyi mnafata. Nendeni.
Kiapo kinatafuna moyo wangu, ah, moyo wangu.
Sasa nikwambie Zulea, sawa? Sisi tumezunguka sana. Tumezunguka kijiji kizima. Hatumuoni mama, hatumuoni Shamte. Ushanifahamu vizuri na hatujui wako wapi. Mimi niko na wazo moja, kama kuna uwezekano wewe rudi nyumbani kapumzike, lakini pia kamwangalie, inawezekana ikawa mama yuko nyumbani na mimi pia nirudi nyumbani. Umenielewa vizuri? Kwa sababu tunaweza tukazunguka hapa kijiji kizima mpaka jua itatuzamia, lakini tusifanikiwe kuwaona. Ninachokuomba wewe Zulea, sasa hivi nenda nyumbani. Mimi jioni lazima nije. Nitakuja kukuambia kama nimekutana na Shamte, nitakwambia. Na pia nitakuja kujua taarifa za mama imefikia wapi. Umeelewa vizuri mama eh?
Mimi nimekuelewa sana Juma. Basi fanya hivyo Juma, ili jioni uje nyumbani ili hata mimi nijue kama Shamte karudi nyumbani au hajarudi. Na hata wewe pia uje ujue mama kama karudi au hajarudi Juma.
Sawa, nitafanya hivyo.
Sawa, ngoja mimi niwahi nyumbani nikapumzike.
Naomba uwe makini sana.
Sawa.
Ah, Zulea.
Mioyo inapendana, pendana, pendana, na macho yameonana, onana, onana. Shida kiapo, kiapo, kiapo.
Tembea na moyo wangu. Tembea na akili yangu pia.
Nihurumie, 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 moyo nihurumie, nihurumie, nihurumie.
Jikaze, jikaze, jikaze mama. Jikaze. Twende. Twende. Jikaze. Ngoja, ngoja, ngoja.
Shida kiapo, kiapo, kiapo.
Nyanyuka. Nyanyuka twende.
Sasa mama.
Sasa sikiliza. Uendelea tu huko. Pita hapa nenda nyumbani. Mimi ngoja nikatishe hapa.
Sawa mwanangu.
Nimwahi Juma. Mara moja nikimkuta tu mimi nakuja nyumbani.
Sawa mwanangu.
Hakikisha Zulea ukimkuta asiondoke.
Sawa, ndamdhibiti mwanangu.
Sawa.
Asiondoke.
Sawa. Basi wewe nenda.
Ngoja niwahi.
Sawa.
Haya.
Juma! Juma! Habari.
Habari yangu nzuri.
Samahani Juma, naitwa Sabrina. Mimi ni mchumba wa Shamte.
Mchumba wa Shamte? Ah, sawa. Mimi nafikiri kama kuna uwezekano naelekea nyumbani tunaweza tukaongoza nao hamna shida.
Hapana, huko nyumbani siwezi kwenda. Na hapa nilipo nina mimba yake. Hataki kunisikia wala kuniona nikienda nyumbani pale. Kaniambia akiniona atanikata masikio.
Yaani wewe una mimba ya Shamte? Mbona hakuwahi kuniambia kabla?
Shemeji na ujauzito wake. Tena ananikataa kabisa. Shemeji, nilikuwa naomba tu twende tukaongelee tu pale.
Sasa sikiza nikwambie, sawa? Wewe tu nyumbani tukaongee, tukazungumze ili tufahamu, tujue tunaanzia wapi tunamalizia wapi. Naamini mwenyewe pia atakuja tuongea naye, wala hamna shida.
Hapana shemeji, siwezi fika hapo. Namuogopa sana. Hapa nilipo na matatizo makubwa sana. Yaani makubwa shemeji. Lakini kila nikimuelekeza anielewi kabisa.
Sikiliza nikwambie, hawezi kufanya chochote mbele yangu. Twende tukakae nyumbani tuzungumze, tujue tunaanzia wapi tunamalizia wapi. Na naamini na yeye pia atatukuta. Kwa hiyo hilo swala wala halina shida.
Yaani hapa nilipo namuogopa sana. Yaani hapa shemeji, tukaongelee tu hata hapo.
Sasa tutaenda kuongelea wapi?
Twende hapa atanikuta.
Sawa, twende basi. Twende.
Wewe Juma. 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 Wewe Juma. Wewe Juma. Juma. Wewe Juma. Juma. Juma.
Mimi na kaka tulikuwa tunapendana sana. Lakini baada ya kupata ujauzito ananichukia sana.
Unajua mimi kitu ambacho kinachonichanganya ni kitu kimoja tu. Kwamba kaka yangu mwenyewe Shamte nimemsikia kwa mdomo wake ya kwamba yeye hana mwanamke yeyote hapa kijijini. Lakini pia amesema swala kuingia kwenye mahusiano yeye ni mpaka ndoa. Unajua Shamte ana kama kauislamu fulani hivi ambao kama in deeply sana. Yaani kameingia sana. Sasa unaponiambia kwamba una ujauzito wake, yaani kiukweli nakosa sijui, yani sijui, yani nashindwa kuelewa. Kwani hebu niambie vizuri. Yaani imekuwaje kuwaje? Mlikuwa mnaishi pale pale nyumbani au imekuwaje?
Tulikuwa tunaishi wote pamoja shemeji, tunapika na kupakua. Lakini nilipopata ujauzito kanifukuza.
Anyway, sasa sikia nikwambie shemeji yangu, sawa? Mimi nitaongea naye. Unanifahamu vizuri? Ikiwezekana tutakuja kwa wazazi wako. Basi tutaangalia namna kulea ujauzito wetu kwa sababu ni wa kwetu, hatuwezi kukataa.
Sawa shemeji.
Yaani mimi sasa hivi nashindwa kabisa kuelewa yani. Sijui yani. Sijui yani sasa. Wewe vipi? Unafanyaje? Karim.
Ah, kumbe unanikumbuka vizuri. Vipi? Zuri yako jambo? Mbona nishangaa? Wakati umeniita mpaka jina langu. Ndio mimi. Karim Ibn Salum. Ndio mimi. Karim Ibn Salum.
Naitwa Hadija binti Salum.
Hadija. Wewe sio mara ya kwanza kukutana na mimi. Na wewe ndio uliyoniambia kwamba niwe karibu na Zulea. Sasa unamwambia nini kwani? Unataka kufanya nini?
Juma, ile ilikuwa ni mbinu ya kuwafanya muwe karibu na Zulea ili muwe kwenye mapenzi, ili sisi tuchukue hamali yetu.
Zulea yupo kwenye